Yako mimi sina kujua wewe.
Mimi unajua kabisa katika maisha yangu ndio mboni yangu. Yaani mgeni kwanza kunipigia.
Sitaki, najisikia vibaya, napata wivu.
Acha basi, leo nataka nikwambie kitu kizuri, yani kizuri ambacho hakijatokea hapa.
Wewe tena.
Kweli yani.
Kitu gani?
Nataka upige pamba, unajua pamba.
Aya, nipe umbea haraka haraka.
Yaani upendeze hadi mwenyewe mtu tukienda sehemu nikikuangalia hivi asema yes. This is my wife.
Acha basi.
Yeah.
Niambia kwanza, siwezi kuvunja kabati, sijui naenda wapi.
Unajua nini? Sasa hapa tuna mimi na rafiki yangu sawa? Kama mjua rafiki mmoja nakwambia mfanya biashara mwenzangu kama mjua. Sisi tumeandaa surprise kwa nyinyi wake zetu. Yaani mbona njoo kabla sijamaliza kuongea.
Nasikia la, nimemisi sauti zako wewe. Nimemisi sana.
Kweli?
Kweli mimi nakujua wewe. Tukitoka out unaweza kupigiwa masimu yako tu unaniacha, mimi nitajisikia vibaya.
Yaani siku hiyo simu ya ofisi nitaacha nyumbani. Mradi uweze kutimiza jambo lako mama, si unajua?
Kweli? Lakini niambie unipeleka wapi?
Zawadi yangu iko wapi?
Zawadi gani?
Wewe uniambia unaletea ice cream na umejileta tu hapa.
Ice cream wewe unakutaka ice cream kweli?
Ah, kwa unadanganya.
Naye.
Yes bwana. Nini?
Unajua nini mke wangu? Unamkumbuka yule rafiki yangu?
Rafiki yako gani?
Kwa hiyo umemsahau.
Ah, wewe una marafiki wengi, kila siku natambulishwa marafiki yako. Kwa mimi ni memory na kalili kila rafiki. Sema.
Huyu rafiki yangu nani?
Nani? Fili.
Pili.
Kafanyaje?
Tumepanga tuwatoe out.
Siku hizi umeniona mimi ni bibi yako, ukiamua kunidanganya unanidanganya. Hivyo umeniahidi out ngapi na nimekaa tu humu ndani sitoki wala si nini. Alafu sasa hivi unakuja kuniambiaje?
Ni ubizi wa kazi lakini kwa hivi na kuahidi.
Yaani hapa sikuamini mpaka siku unaniambia kabisa mke wangu oga, vaa tunatoka. Yaani hapo ndo utajua ehe tunatoka. Lakini sasa hivi
Usijali. Calm down my wife, calm down.
Oh. Hapo wewe ujinga ujinga wako mimi siutaki.
Usijali. Sawa. Ah, unajua bwana, mimi unajua rafiki yangu bwana anazungumza sana, anamzungumzia sana. Rafiki yangu mfanya biashara mwenzangu yule, mimi namjua. Namsikia sikia.
Lakini mume wangu, mimi nashukuru kwa kuja kwenye maisha yangu.
Kweli.
Nanipa furaha na enjoy. Kwa hiyo nafurahi sana kukufahamu.
Mimi pia naweza kusema kwa kweli kuna vitu vingi sana hapa duniani. Nahitaji vitu vingi sana hapa duniani, mali, vitu vya thamani, lakini katika upande wa mahusiano, katika upande wa mwanamke, sihitaji mwanamke mwingine yoyote ule kwenye ulimwengu zaidi yako wewe mami.
Toka, unashinda kunidanganya, toka.
Kweli?
Ah, sitaki bwana. Nimekataa, sitaki. Sitaki. Ah.
Kwa hiyo natoka. Kwa hiyo toka basi baadaye kidogo sawa?
Haya. Mimi nataka nikaangalie nini majina, si unajua ameleta hela zao kule ndani.
Ah. Okay, sawa, kachekicheki basi then niko hapa.
Haya. Haya.
Hakikisha basi wiki hii najiandaa. Sawa?
Haya.
Mambo ujiandae.
Naumiza kichwa.
Unaona kimefanya
Nini?
kwa naomba ujiandae kwa ajili ya
Nisubiri lini? Itakuwa lini?
itakuwa Ijumamosi hivi. Jumamosi.
Ukinidanganya.
Sikudanganya.
Ukinidanganya.
Si nimekwambia sikudanganyi.
Yaani ukinidanganya sasa hivi na hama chumba. Utalala kule chumbani mwezi mzima peke yako.
Umenioa au nimekuoa?
Hapo ndo itajulikana hiyo siku tusipotoka hiyo out.
Kwa hiyo
Nini?
nimechoka.
Ai, mimi mwenyewe leo nimechoka lakini nataka.
Unataka nini?
Kama mbona tumefunga?
Mimi huko juu kazini nimevurugwa.
Ha! Kumeanza kuchangamka. Uvuruge huko kazini, mimi nyumbani nahusiana na nini?
Vurugu yako hainihusu baba.
Kesho mimi nimechoka.
Wewe hakuna cha kesho hapa, ni choma ndani.
Haya. Si choma ndani.
Twende.
Si mwili ni wa kwako. Mwili si wa kwako.
Kwa hiyo
Hey, tutaona.
una wazimu wewe.
Au una mimba mke wangu? Mbona unaniambia tumbo tumbo tumbo?
Umeiweka.
Nasikia kuna mtoto kabisa huko mbona?
Mbwa wewe, mtoto gani?
Karibuni sana.
Asante.
Poleni kwanza na uchovu wa safari ndefu kidogo.
Asante.
Kama mheshimiwa alivyoniambia hapa niandae meza maalum na special kama hii, basi nimewaandalia meza nzuri kabisa ambayo na imani hamtoboeka nayo.
Sawa.
Sawa eh?
Asante.
Okay, basi nitawaitia mhudumu ambaye atahudumia leo. Sawa eh? Lydia. Bibi anaitwa Lydia ndiye ambaye atawahudumia kwa usiku wa leo, sawa?
Asante.
Mambo mengine yote mtanijulisha.
Okay.
Haya, Lydia. Wewe sawa?
Hebu ni kinywaji.
Asante.
Mr. Kosi.
Naam.
Ni sasa ni muda wa kunywa au? Wife, karibu.
Asante. Thanks, baby.
Basi.
Naam.
Yesu umekuja na shemu nitakunywa mwenyewe.
Hello, sijali.
Baby. Bwana Kosi.
Naam.
Natumai sasa jambo letu limekamilika eh? Sasa jambo letu limekamilika eh?
Kama tulivyolipanga, hatimaye tumeweza kuwatambulisha wake zetu.
Kweli. Bwana Kosi, huyu ni mke wangu. Anaitwa Epi.
Pia mambo.
Hi. Pazuri.
Eti? Okay.
Mke wangu.
Yabe.
Huyu ndo nilikuwa nakwambia siku zote rafiki yangu. Ndo huyu hapa anaitwa Phili.
Nashukuru kufahamu.
Nashukuru pia. Oi.
Yes.
Tuendelee kunywa jamani.
Guys, cheers.
Wow. Mke wangu.
Be.
Vipi? Mbona kama upo sawa?
Upo sawa.
Kweli?
Nimependa hapa ni pazuri.
Kweli? Usijali. Naona unywe sasa au unaogopa?
Ah, niko sawa.
Oh.
Eh.
Baby. Nenda washroom mara moja.
Poa. Why?
Toka kidogo.
Sawa. Wife. Subiri kidogo kabla dakika 5 hivi. Nenda washroom na sawa eh?
Sawa.
Okay.
Eh.
Huyu ndo mwanamume wako?
Eh, ndo mume wangu.
Happy. Damu yangu haiwezi kalelewa na mwanaume wa aina yoyote.
Hebu acha kelele wewe, unaongea kelele kaki.
Kelele nini?
Hebu punguza kelele, tuko sehemu ya starehe, wasije wakakusikia. Huyu ni mume wangu na nimefunga naye ndoa. Unakuja kuletea mapenzi hapa.
Namuomba mwanangu.
Yupi? Jiongeze wewe, mimi nina mtu sasa hivi nina maisha, mtoto yupi? Nini?
Una mtoto wangu.
Wewe hicho kimalaya chako umekitoa wapi? Malaya mkubwa, umenipa mimba, umenikimbia. Umekuja kukuta malaya wa mjini.